Mungu ndani yake, lakini nataka nikwambie kuna ukuu wa Mungu ndani yake, kuna Mungu mwenye upanga ndani yake, kuna Mungu anayeishi. Tunapouamini watu wa Mungu ili pendo, tunakuwa na uzima milele, makosa yetu yanakuwa yamefutwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndani ya Yesu Kristo tunakuwa na uzima, tunakuwa na haki, tunakuwa na nguvu ya kujiamini katika Yesu, kwa sababu pendo lake limekamilika. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo kumbe, tusiposadiki kumwamini, maana yake hatuna njia iliyo sahihi. Siku moja nikasema njia zipo nyingi, lakini njia iliyo salama ni njia moja tu. Taipata hiyo njia katika kitabu cha Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wake wa 14 pale anasema kwamba mimi ndiye njia kwenda uzima, kila ajaye kwangu atakuwa na uzima wa milele ndani yake. Kwa hiyo kwa kuishia hapa kabisa, niseme Mungu akubariki na akutunze sana wewe uliyetutegea sikio lako mahali hapa. Nakupenda sana rafiki yangu, wewe ni shujaa, endelea mbele. Lakini ili uwe shujaa lazima uambatane na Yesu Kristo matendo yako. Kwa hiyo kwa Yesu kuna raha na kuna furaha ndani yake. Tunapokuwa tunaishi katika utauwa, tumekabidhiwa mamlaka yote ndani yetu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, huu mwaka usiuanze tena katika dunia. Anza, badilisha tabia, badili matendo, mwamini Yesu. Yeye ndiye wokovu wetu, yeye ndiyo silaha ya kweli, yeye ndiye mwanaume zaidi ya wanaume duniani, yeye ndiye mwamba ambaye mpaka sasa tunasimama hadi hapa. Yeye ni mbabe wa wababe. Wapo wengi wanajifananisha naye, lakini hawamwezi huyu mfalme, hawamwezi huyu Kristo. Yaani yule aliyekataliwa na watu wanadamu amemkatia tamaa, yeye yule mtu anapotambua na Baba, hakika mtu yule atakapomwendea, hata kama alikuwa na mizigo ya magonjwa, anapata kumpumzisha. Yaani kwa sala ya toba pekee, hata kama ulikuwa na mzigo aina gani, unapoingia ndani ya Yesu, ile mizigo inaachia, kile kifungo kinatoka, ule ugonjwa unalaluka wenyewe, kwa sababu mamlaka yako. Neno la Mungu linajizirika lenyewe kabisa, linajizungumza lenyewe. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, endelea kusimama imara, endelea kuzifua nguo zako kabla parapanda haijalia, kabla mlango wa rehema hujafungwa. Utakapoona dunia inaendelea hivi hivi, kwa sababu Biblia inasema kwamba enyi watu wa Yerusalemu, mnavyomwona mwana wa Adamu akienda katika mawingu, na kurudi kwake kutakuwa hivi hivi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, barikiwe sana. Wewe uliye mlezi, endelea kuzidisha sana hili jambo, endelea kuwalea watoto katika njia ipasayo, hata watakapokuwa wakubwa wasiache, kwa sababu kizazi nacho kimeendelea kuharibika. Kwa sababu nimekuja nikakaa nikajua na chanzo ni nini. Chanzo ni wazazi wetu wameikataa njia, watoto wao wanaendelea kuwapeleka katika njia sio sahihi. Kwa ni vyema sana walee watoto wao katika njia ya kumjua Mungu, waendelee kuaminisha katika Yesu. Ni Baba yetu anatupenda sana, anapenda tuishi maisha mazuri, anapenda tuishi maisha ya utakatifu. Walee watoto katika njia ya kumpendeza Mungu, ili utakapokuwa ukiomba Mungu aweze kujitwalia utukufu kwa jinsi ulivyowalea watoto, jinsi ulivyoilea familia. Na wewe mzazi, usiwazuie watoto kumwabudu Mungu unapoona wanaenda makanisani, usiwazuie, usiwafichie nguo zao, usiwapige, waache waabudu Mungu, waache waabudu kabisa. Ndio wakati sahihi sasa wa kurejea msalabani. Kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wake wa 11 sema, saa ya kuamka katika usingizi imeshakwisha kuwadia, na tuyavue matendo ya giza na tuivae silaha ya nuru. Kwa hiyo baada ya kuivaa silaha ya nuru, ndani yake kunakuwa na matendo ya haki, tunakuwa nuru ya ulimwengu, tunawaendea wengine kuangazia hii kweli. Kwa kuishia hapa, nitoe wito, wewe uliyesikia hii habari ya Injili, mahali popote ulipo, waweza kukaribia uweze kusadiki na kuiamini hii kweli, na Bwana Yesu ataendelea kushikamana na wewe katika njia zako. Unapokuwa ukifanya kazi zako, uwe tayari umeshabadilisha maisha, umeshamwamini Yesu.
Na kisha utakuwa na uzima wa milele ndani yako, na Yesu Kristo akubariki sana. Kabla ya kuendelea sana, niendelee kutoa tangazo. Karibu wewe uliyotusikia na injili hii uweze kumwamini Yesu